Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Ni wakati mwingine mwema, namshukuru Mungu kwa neema, kwa uhai na uzima. Kuna wengi wametamani kuiona siku ya leo, lakini hawajafanikiwa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya uzima na kwa sababu ya upendo wake ndani ya maisha yetu. Kuna ujumbe ambao nimepokea kutoka kwa mchungaji. Huyu mchungaji hana smartphone, lakini kuna taarifa aliyopewa. Kuna ujumbe aliyopewa na Bwana wetu Yesu Kristo, na Roho ananisukuma kuwa ujumbe huu ufikie watu. Yaani ni emergency, ni ujumbe wa dharura. Yafaa ufikie watu ili watu waokoke, ili watu wapone, ili watu wamkatae shetani. Yes. Bila maarifa shetani atatuangamiza. Neno linasema tumkatae shetani ama tumpinge shetani naye atatukimbia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hii taarifa huyu mchungaji alikujanga kupewa, ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 9, na nimesema hana smartphone, lakini hizi vitu vile nilikuwa naangalia angalia kupitia pitia mtandaoni niliona kweli ni ukweli, maana hii kampuni moja nimepata, nimeweza kuiona ya katika mtandao. Yeye alifunuliwa na kweli vitu hivi vipo kabisa kabisa. Nimefanya research yangu nikapata ni kweli. Ujumbe huu uko hivi. Kuna baiskeli inaitwa Key Trider. Ni moja wapo katika vitu vinavyoandaliwa toka kuzimu ili kufyonza ufahamu. Yes, akaleta kitabu Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu wa Roho Mtakatifu. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huo ndio ujumbe aliyopata kutoka kwa Mungu wetu Yesu Kristo, na nimeweza kusoma neno mkasikia. Haya, tunaendelea hapa. Akasema, oh, Mungu anisaidie. Pia kuna kuandaa namba 66 katika baiskeli hiyo. Baiskeli hii utakapoinunua au kuiendesha itatumika kama mlango wa kukuingiza kwa sistimu, mifumo yao ya ni mlango ambao utakuingiza kwa system au mifumo yao. Ina rangi ya kijivu, ina mtelezo na ni laini, na hata kuiendesha ni nyepesi ya kuvutia. Tena ina nguvu ya kukurahisishia kasi pasipo wewe kujua. Msinunue wala kuipanda. Nikafahamishwa kampuni inayotengeneza nguo za mikataba na kuzimu inaitwa King, ina nembo na pia jina linaloitwa Belson ni baya, na majina yote yanayoanza na Bel yote ni mabaya, yana muungu Beli. Na jinsi nilivyofanya uchunguzi, wapendwa, nimepata kuwa Beli ni muungu, alikuwa muungu wa Babylonian, alikuwa god of thunder ya na sky, mungu wa anga. Alikuwa muungu wa Babylonians na Assyrians. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tunaposoma katika kitabu cha Danieli sura ya 4, nitasoma kuanzia mstari wa 8. Bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belteshaza. Huyu ni mfalme Nebukadreza, anasema kwa kufuata jina la Mungu wangu. Ya huyu alikuwa mungu wa Nebukadreza, mfalme wa Babeli, during his reign, wakati wake wa utawala. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tujihadhari sana. Nimefanya utafiti, nikafuatilia fuatilia vitu katika mtandao, nimepata kuwa Bel, kuna Beelzebul, kuna Belas, hao wote ni miungu ya kigeni. Hizi ni maroho ambazo ukiwa nazo karibu zitakuingiza katika vifungo. Na kama kuna mtu ambaye ameita mtoto wake Belson, Belteshaza, Bel whatever, mbadilishe watoto majina, hawa ni miungu. Unashangaa mtoto anateseka usiku, anakusumbua usiku, anapiga makelele usiku, halali, kumbe ni hayo mapepo ambayo yamemkalia, mapepo ya uharibifu, mapepo ya kuangamiza, mapepo ya kuua. Mbadilishe jina, mwekee jina nzuri. Msiweke kwa watoto majina ya miungu, msiite watoto majina ya miungu, wapendwa katika Kristo. Iteni watoto wenu majina yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ambarikiwe sana.